Refresh.
Ah, wewe ni mpishi?
Ndio.
Ah, ni mtaalamu wa chakula gani?
Vyote napika.
Basi nenda akatupikie.
Ndio.
Asante.
Asante.
Katuletee chakula.
Sawa. Shukuru.
Wewe unaenda wapi? Wewe rudi uchekeshe huku amekutani huyu.
Mwache bwana aendelee moja kwa moja.
Kwa hiyo kaja kwenye kula, kaja kwenye, yeye ni mpishi ama?
Yeye ni mpishi.
Bwana ndugu yangu. Ndio. Tuchekeshe.
Wakati tunafuatilia Cheka 2 Comedy Search, of course huwa kuna majaji watatu official kabisa, ambapo ni COY Mzungu as Chief Judge, Zembwela pamoja na Baba Levo. Lakini kwa sasa hatumuoni Zembwela, something that imezua maswali mengi sana. Ila pia we recall tulimuona Kajala kama guest judge, kitu ambacho watu wengi sana walivutiwa nacho na walipendezwa nacho.
Tulimhitaji atuchujie watu. Yaani tulimhitaji kama chujio. Yani sio ukatili, mimi nasema ni reality. Yeye ndo alivyo, ndio real, ndivyo alivyo. It's real. Kwa hiyo tulimhitaji atumike kama kuchuja, lakini mwisho wa siku alivyochuja, tukataka kuendelea na mashindano, ambayo mashindano ya stand up comedy hayahitaji judge. Yaani sisi tupo pale kutengeneza ile atmosphere ya kwamba ni mashindano, lakini mwisho wa siku wanaojaji yale mashindano ni mashabiki. Ukiangalia ndio maana tumeweka audience, kwa sababu hamna uchekeshaji pasipo watu. Uchekeshaji wa stand up comedy lazima kuwa na audience, alafu na wewe ambao unachekesha. Kwa hiyo wale wanaochekeshwa ndo wanao judge hasa. Yeah. Kajala alikuwa ni guest judge. Ukiangalia pale kuna judge Baba Levo, kulikuwa kuna Zembwela ambaye tulimtumia kwenye auditions, ambaye kuna COY Mzungu ambaye ndo chief judge. Sasa majaji ambao wapo kwenye mashindano kabisa ni Baba Levo na Koi. Wengine hawa walikuwa ni supportive. Yaani Kajala amekuja kama guest judge. Maajabu ni kwamba wewe unajua kuna Batuli. Hata Batuli hayupo tena. Kuna mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo guest judge anaweza akawa mtu yoyote ambaye tumemuona anastahili kuwepo kwenye show hii hapo ambapo tunafanya production. Lakini hamna habari za, hakuna story nyingine yoyote ya mtu kutokuwepo kwenye mashindano, kutokuwepo kama judge. Guest judge anakuja kama mgeni. Mgeni haishi kwako. Mgeni anakuja, anatembea, anaondoka. Ndo kama ilivyo kwa guest judge, anakuja, anafanya, anaondoka.
Ila as any other search would be, of course kuna stories zinazoendelea kwamba nyie Cheka 2 tayari mna washindi wenu ambao tayari mmeshawapanga, mmeshawaeka. Bennett kabisa mshawachagua. Sasa hizi ni fununu fununu ambazo zinaendeleza hapa na pale. We cannot judge, and I repeat, hatuwezi kujudge. We just wanna hear from you. Story hizi zinaweza zikawa za kweli au sio za kweli. How do you address this?
Cha msingi ni kwamba mashindano yameandaliwa na inahitajika kupata mshindi, atapata. Cha kwanza. Cha pili, comedy haina kupanga. Hivi nakupangaje kwenye comedy? Yaani nasema sababu ingekuwa ni sisi tu ndo tunaona anachekesha, sawa. Ila ukishare na watu ukaona imechekesha, ni imechekesha. Ukishare na watu isipochekesha, haijachekesha. Yaani hakuna jinsi nitakupanga. Mimi nakupanga na kuweka pale na kuwekea audience. Sasa audience nao ninakuwa nimewapanga, jamani, oya huyu inabidi tu tucheke kwa sababu anabidi ashinde. It's not working. Yaani hata watu watatushangaa. Yaani hata mtu ukiangalia, yani comedy haina kupanga. Haina kupanga mshindi hata ufanyeje. Sababu mwisho wa siku ni kuchekesha. Umechekesha watu wameona. Ndio maana kuna audience pale ina judge, inaangalia. Audience isipocheka tunaona hawajacheka. Ikicheka tunaona wamecheka. Lakini mwisho wa siku habari za mashindano kuwa na malalamiko, nadhani Watanzania tu hatukosagi malalamiko kwenye lolote, sio mashindano. Serikali inafanya kazi zote hizi lakini ina malalamiko. Unafikiri serikali ina malalamiko? Yapo mengi kichizi. Familia, katika level ya familia, tumkague huyu mtu anayesema, anayetoa malalamiko ya mashindano, tukague familia yake. Tutapata kitu cha kusema. We always have what to say. Kwa hiyo usizuie watu kusema, lakini wewe jitahidi, fanya vyema, hata watakaposema uwe na kitu cha kuonesha kwamba mimi nilifanya hiki na wao walisema hiki. Kwa kuna vitu vya kuongelea na kuna vitu ambavyo ulivyofanya wewe. Ukiongelea ma brand nyingine ambazo zimeweza kufanya mashindano na kukatokea na malalamiko, huwezi jua challenge walioipitia. Mashindano yana cost hela nyingi. Mashindano yana cost energy, yana cost akili, yana cost kila kitu. Kwa unapoweza kufanikisha, inabidi kwanza Watu walioingia kwenye mashindano, watu waliopata exposure, waliopata ile nafasi, wamshukuru Mungu sana, kwa sababu si wewe tu uliyefanikisha, ni watu wengi sana wamehusika kufanikisha. Lakini habari ya kwamba kuna issue hii haiko right, sijui mshindi kapangwa, sijui mshindi hajapewa hela yake, sijui nini. Ukweli ni kwamba hatujui challenge zilizopitia. Bongo Sasa ilipitia hilo, sinaona bado inafanyika. Ni kwa sababu hiyo ni changamoto inatokea, na ikiwa sorted watu wanaendelea na kazi. Na imetutolea wasanii wangapi? Wasanii wangapi wapo hapa tunaona kwa sababu ya Bongo Sasa? Wapo wengi wamepatikana ni Bongo Sasa. Hiyo hiyo ambayo watu wanailalamikia, ijapokuwa inafanya vizuri. Sasa mwisho wa siku ukianza kitu ambacho unajua ni kikubwa, these people will come out. Kila mtu atakuja kuongelea la kwake ili kujinufaisha yeye na nafsi yake. So I don't think if it's a big deal.
But jambo moja ambalo unashangaza watu jamani, Coy, me being one of them, ni swala lako la wewe kulia pale ambapo mshindi anaaga, anaondoka. Oh my God. Unaonekana ni mtu ambaye unakuwaga so emotional inapofika kipindi kile. Sasa wengine wanaenda mbali zaidi na kuhisi pengine ile inakuwaga ni moja kati ya stunt zako tu za kutaka labda kutengeneza content au za kutaka labda kiki and stuff like that. Ndio maneno ambayo yanazungumzwa na walimwengu, lakini tungependa pia kusikia kutoka kwa upande wako, ile inakuwaga ni nini?
Kama ni rahisi kutengeneza content ya kulia hivyo, basi watu wangekuwa wanaamka tu asubuhi wanalia, wanashutiwa, inaenda hewani, wanakuwa maarufu, wanapata endorsement, wanapata show za kulia. Yaani kuna show za kulia ambao jamani, tutakutana Mlimani City pale, waliaji watakuwa 18. Yaani sidhani kama it's a right thing to say. Lakini kwa vile tuna utashi wa kila mtu kuona nini kina nini, kila mtu kujaji kitu kwa utashi wake, nahisi kila mtu alivyojaji kivyake ni sahihi. And mimi nitawaachia wao waliosema mimi natengeneza content, lakini mimi sipangi kulia. Situation nadhani, unajua mnatengeneza familia ambayo haidumu muda mrefu. Ni familia ya mashindano lakini inaenda beyond mashindano, then ghafla inavunjika. Kwa hiyo hii familia inapokuwa separated kwa sababu tu ya kwamba kuna mtu hajakidhi vigezo, kuna kauchungu, kuna hali fulani ambayo wewe ukiangalia struggle, unaona mimi nimewafuata watu mikoani kule, nimewafuata, nimejua, I know the struggle. Najua wanatamani nini, wanaona nini. Mwisho wa siku wanapokuwa hawajatimiza hicho kitu inaumiza. Lakini pia ndo maisha yalivyo. Tumeumbwa tofauti. Kuna mtu anaweza akaumia, kuna mtu anaweza akaumia akaonesha. Kuna mtu anaweza akaumia asioneshe. Akaona nikionyesha watanichukulia poa. Ila unaona ukificha sana vitu ambavyo vinakuumiza, sidhani hata kama ukifurahi tutaona.
Refresh.